Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili. Haleluya. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe Yesu mwenye nguvu namna hii. Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Watoto geukeni huku. Kanisa, nyosha mikono yenu juu ya watoto, na wale watoto ambao hatuko kwa kambi, tujiunge na hawa tuweze kuwaombea. Wote watoto walioko huko, naomba wapite mbele. Watoto hawa wamekuwa kambini kujifunza neno la Mungu na kuombewa na kujifunza kuomba. Si hivyo tu, lakini pia wamejifunza kufunga. Jambo hili ni jema na linapendeza Mungu. Tunamwamini Mungu kwamba tunawalea katika njia iwapasayo, nayo hawataiacha hata watakapokuwa wakubwa. Ninaamini mkurugenzi wetu au mwalimu wetu mkuu wa idara ya watoto Martha atakuwa ameandaa ripoti ambayo ataisoma wakati wa matangazo, mambo aliyojifunza watoto wetu katika kambi. Basi inua mikono yako na tutamke neno kwa ajili ya watoto wetu. Wabariki watoto hawa wakaushinde ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watoto wetu watamiliki milango ya adui zao katika jina la Yesu. Kama wazazi wao tulivyo, tunavyokupenda, tunavyokutumikia katika utakatifu, ndivyo na watoto wetu watakavyokuwa. Bwana, this is a new generation for mortal love. We bless them, O Lord. We bless them, O Lord. We declare blessings upon them. Tunatangaza ushindi kwenye maisha yao yote. Wamebarikiwa watoto hawa, kwenye masomo yao wamebarikiwa, kwenye maisha yao ya afya wamebarikiwa, na kila watakalolifanya Bwana utawabarikia, hawatapungukiwa na chochote. Milango yao itakuwa wazi daima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Afya zao zitakuwa imara kwa damu ya Yesu. Hakuna uganga wala uchawi juu yao, hakuna uganga wala uchawi juu yao. Milango ya kuzimu haitawaweza. Thank you Jesus. Wadada hawa watakuwa ni watakatifu kwa Bwana, vijana hawa wa kiume watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Tunawabariki katika jina la Yesu Kristo, tunawazungushia ukuta wa moto katika jina la Yesu. Kila mmoja akawe mshindi katika maisha yake. Tunawabariki katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Makofi tena kwa Yesu. Amen. Mungu awabariki watoto wazuri, Bwana watendee mema. Wataenda kwenye darasa lao. Basi twende kwenye darasa letu. Tunamwamini Mungu, mwaka kesho mtakuwa na kanisa lenu nzuri la watoto. Na kuna mtu amekuja na zawadi kwa ajili ya watoto? Kama kuna mtu amekuja na zawadi, anyoshe mkono wake juu. Amen. Basi nitaomba uwasiliane na walimu ili wapate zawadi zao kwenye darasa lao. Watu wa Mungu, tunapaswa kuwaombea watoto wetu, tunapaswa kuwafundisha watoto wetu, tunapaswa kuhakikisha tunawafanya watoto wetu kuwa ni wacha Mungu. Watoto wanajifunza zaidi kwa kama uko tayari kusikia neno la Bwana sasa. Sema tena amen. Fungua pamoja na mimi Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 16, soma mstari wa 15 hata mstari wa 19. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15 hata mstari wa 19. Neno la Mungu linasema katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15 hata wa 19. Akawaambia, Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu akajibu akamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Na hili ndilo neno la Bwana. Sema tumshukuru Mungu. Wapendwa katika Kristo Yesu, maandiko niliyoyasoma yaliandikwa na mtu mmoja ambaye kabla hajakutana na Yesu alikuwa ni mtoza ushuru. Jina lake anaitwa Mathayo au Lawi. Kawaida ya Mungu huwaga hawaiti watu wavivu. Mtu yeyote ambaye utamwona akifanya kazi kubwa ya Mungu, ujue ya kwamba kuna kazi ambazo angeweza kuzifanya kama asingeifanya ile kazi ya Mungu. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza akamwita mtu mvivu, hopeless, asiye mchakarikashi. Kuna mtu mmoja mvivu alimwambia Yesu akasema, Bwana, nitakufuata popote uendapo. Bwana akamwambia, ndege wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kukilaza kichwa chake. Akamzuia asimfuate. Wakati huo amezuiliwa, mwingine hapo hapo akamwambia, Bwana, nitakufuata. Akamwambia, akasema, ila nikaage wazazi. Akamwambia, yeyote aliyeanza kulima akageuka nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jambo moja ufahamu, kila mwanafunzi wa Yesu alikuwa na kazi anayoifanya, na Yesu akamwita kutoka kwenye kazi. Ili Mungu akutumie, ni lazima akukute unafanya kazi. Huyu Lawi akamkuta ameketi forodhani anakusanya mavumba. Bwana akamwambia Lawi, nifuate. Lawi akaacha kutoza kodi, akaacha kukusanya ushuru, akamfuata Yesu. Na baadaye akaandaa sherehe kubwa nyumbani kwake, watoza ushuru wengi wakahudhuria. Ndipo pale pale Mafarisayo wakaanza kunung'unika kwamba kwa nini amekula na wenye dhambi. Ilikuwa ni nyumbani kwa Mathayo, nyumbani kwa Lawi. Lawi Mathayo huyu mtoza ushuru andika Injili ya Mathayo mnamo mwaka wa 60. Wakati anaandika Injili hii ya Mathayo, ingawa ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, katika historia ya Biblia, kitabu hiki haikuwa nyaraka ya kwanza kuandikwa. Inasemekana aliyeandika mwanzoni ni Marko. Inaonekana Injili ya Marko ilianza kuandikwa kabla ya Mathayo na hata huyu ndugu mwingine Luka Mtakatifu. Katika kipengele hiki Mathayo anaandika habari ya mambo yaliyotokea mahali panaitwa Kaisari Filipi. Mahali Kaisari Filipi, Yesu alienda na wanafunzi wake, na kuna mambo mengi waliyaongea, lakini moja kati ya kitu Yesu aliwauliza wanafunzi wake, aliwauliza, watu wananisema mimi kuwa ni nani? Mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbali katika maisha ni lazima utafute tathmini. You have to evaluate yourself. Lazima ujue mchungaji wako, wachungaji wako wako lao wanakuona wewe unani. Wakina mama kwenye idara ya wanawake wanakuona wewe unani, na vijana wenzako na wamama wenzako mtaani, mahali mahali. Je, ndugu mliozaliwa pamoja katika familia wanakuona wewe unani?
Ni swali la muhimu sana kujiuliza ili uweze kujitazama na kufahamu ulivyo. Yesu akawauliza wanafunzi wake, na wanafunzi wake Yesu walimjibu, wakamwambia, wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Eliya, na wengine wanasema wewe ni Yeremia au mmojawapo wa manabii. Jambo linalojiuliza ni kwamba kuna majina mengi ambayo Yesu aliitwa nayo. Kuna wakati walimwita Beelzebuli, mkuu wa pepo. Kuna wakati wakamwita mwenye wenda wazimu, wakamwambia mwenye pepo, walimwita majina hayo, lakini wanafunzi wake hawakumwambia majina hayo mabaya. Kumbe mwanafunzi mzuri wa Yesu huwaga habebi maneno mabaya kuyapeleka kwa Bwana wake. Ukijiona umesikia maneno mabaya mahali na unapenda uyapeleke maneno mabaya kwa mtu akasirike, achukie, aumie, haujawa mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema hawakusema wanakuita Beelzebuli, hawakusema wanakuita mkuu wa pepo. Majina yote ambayo Mafarisayo na wakuu wa dini walimwita Yesu, wanafunzi hawakusema, wakamwambia saluti master, wewe ni nabii, ni mmoja kati ya manabii, ni mmoja kati ya manabii. Wakamwambia maneno hayo, na baadaye akawageukia wao wenyewe akawauliza, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Ndipo Simoni Petro akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu akasema, heri wewe Simoni Bar-Yona, maana sio mwili na damu vilivyokufunulia haya. Kumbe kuna mambo ambayo mwili na damu huwa vinafunua. Kuna mambo ambayo akili za kichwani huwa zinaweza zikafunua, lakini kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuyafunua. Mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuyafunua, akili za kichwani haziwezi kuyafunua. Mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuyafunua, uwezo wa mwanadamu hauwezi kuyafunua. Na tunapomaliza mwaka huu tumeshamlingana Bwana, ni maombi yetu kwa Mungu, Bwana atufunulie mambo ambayo akili ya mwili haiwezi kufunua. Biblia inasema yako mambo ambayo jicho halijapata kuona na masikio hayajapata kusikia, mambo ambayo Mungu anawafunulia wampendao. Wako wanampenda Mungu, pokea hiyo neema ya kufunuliwa mambo ambayo jicho halijapata kuona na masikio hayajapata kusikia, katika jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa useme amen, useme tena amen. Ndipo akamwambia Simoni, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Pendwa katika Kristo Yesu, kama unaandikwa kichwa cha somo leo ni mamlaka ya kufunga na mamlaka ya kufungua. Mamlaka ya kufunga na kufungua. Yesu anamwambia Simoni, anamwambia na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema nami nitakupa wewe ufunguo ambazo ni funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Leo tutapokea mamlaka ya kufunga na kufungua katika jina la Yesu. Haleluya! Biblia inasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni nini ambayo haitalishinda kanisa? Ni nini milango ya kuzimu? Unapotafsiri Biblia, kuna kanuni nyingi za utafsiri wa Biblia, Lakini moja ya kanuni hizo ni kuitafsiri Biblia kwa kuangalia neno limetamkwa kwa mara ya kwanza wapi na linamaanisha nini. Neno malango au milango inaanza kutamkwa na Ayubu. Neno mlango au malango linatamkwa wakati wa Sodoma na Gomora. Wakati malaika wanaingia, walimkuta Lutu ameketi langoni mwa Sodoma. Kumbe kuna lango. Nyakati za Biblia, vikao na mashauri ya maamuzi yalikuwa yanafanyika kwenye malango. Serikali, watu wakuu na waheshimiwa walikuwa wanakaa kwenye malango. Kwa tunapozungumzia malango ya kuzimu, malango ya kuzimu ni mikakati, ni mipangilio, ni plani za shetani ambazo anazipanga kwa ajili ya kanisa. Kanisa linaweza kuwa mahali ambapo watu tumekusanyika namna hii, lakini wewe ni kanisa na ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Na kwa vyovyote unapokuwa umeokoka, basi milango ya kuzimu inaanza kuwa adui. Yeyote ambaye anataka kusimama kulitetea kusudi la Mungu, kuishi maisha matakatifu kazini,
kuishi maisha matakatifu kwenye familia, kuishi maisha matakatifu kwenye ndoa, mtu yeyote wa namna hiyo, Biblia inasema wote wanaopenda mambo ya utauwa ni lazima watauziwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kanuni ya kwamba unapokuwa umeokoka, vile tunapokuwa umeokoka unasababisha milango ya kuzimu inaanza kukutazama. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kuokoka unakuwa unamilikiwa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Adamu wa kwanza alifanya dhambi, kwa kukosa kwake mtu mmoja, sote tulikuwa wakosaji. Unapoamua sasa kuzaliwa mara ya pili, kwa maana ya kutubu dhambi zako na kumaanisha kuziacha kuokoka, Ibilisi anakuchukia. Vikao inaanza kupangwa kuzimu kuhakikisha kwamba wewe huendelei, hausongi mbele. Mikakati mbalimbali inapangwa ya kuhakikisha usitoboe na usifikie hatua na viwango vya kuwa na mamlaka ya kufunga na mamlaka ya kufungua. Kwa hiyo shetani anaanza kupambana, shetani anaanza kukokomaa, anapanga mikakati. Kila jambo linalotokea kwenye maisha yako halitokei kwa bahati mbaya. Kuna mkakati, kuna vikao, kuna maajenti. Kama vile ambavyo tunakuwa na malaika kutoka mbinguni, ndivyo ambavyo kuna pepo limeamriwa kwa ajili yako ili kuhakikisha tu haufanikiwi, hausitawi, haufurahii maisha haya. Kwa kila wakati shetani anakaa, anaweka mipango, anaplani mipango. Ujisikie tu mvivu, ujisikie tu umechoka, ujisikie tu unadharau neno la Mungu, ujisikie tu unachukulia mambo kawaida, ili masikio yako yawe mazito, usisikie wala usione, usije ukaponywa. Tunakataa mamlaka hiyo ya giza kwenye maisha yetu. Sema amen kama unakubaliana na mimi. Kwa hiyo tunapozungumza malango ya kuzimu, maana yake kuna mikakati kabambe ambayo inapangwa ili kazi ya Bwana isiendelee, ili kanisa lisiendelee, ili kanisa lisitawi. Wako vigagula wametumia mbinu zote za kiserikali, za kichawi kuhakikisha kwamba kanisa la moto lao halifanikiwi, halisongi mbele. Wanapambana usiku na mchana ili kuona kwamba tunasinyaa, ili kuona kwamba hatuongezeki. Lakini hawajajua neno hili ya kwamba tumepewa funguo za kufunga na kufungua, na ndipo tunafunga nguvu zote za giza na tunapokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Wanakusukuma sana ili uanguke, lakini Bwana anakusaidia.
Walipanga hata Disemba usifike, milango ya kuzimu ilipanga hata mwezi wa 12 usifike, lakini Bwana amekusaidia na utavuka mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Milango ya kuzimu haitakushinda, haitakushinda, haitakushinda katika jina la Yesu. Amen. Milango ya kuzimu haitakushinda, nami nitakupa wewe funguo. Kawaida ya Ibilisi anayo mikakati, lakini habari njema, kitabu cha Wakorintho sura ya 2 na mstari wa 11, Biblia inasema, Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wa 11 anasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ni adui yetu, lakini ni adui ambaye hatukosi kuzijua fikra zake. Moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu kwenye vita ni kujua siri za adui. Yaani adui anapokujia na haujui silaha zake, haujui amebeba mabomu ya aina gani, hiyo vita ni ngumu sana. Lakini vita yetu sisi na Ibilisi ni vita ambayo Mtume Paulo anatuandikia, anasema hatukosi kuzijua fikra zake, fikra za huyu adui, fikra ya milango ya kuzimu hatukosi kuzijua, huwa zinajulikana na ziko wazi, hazijafichwa. Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuvunja na kuharibu. Mwivi kazi yake ni kuiba, ni kuua, ni kuharibu. Kazi ya malango ya kuzimu kwenye maisha ni kutaka kukuharibu, ni kutaka kuiba vyovyote ambavyo Mungu ameweka ndani yako vya kukutoa. Kila mtu alipozaliwa ndani yake alizaliwa na uwezo, alizaliwa na mambo makubwa ambayo hakuna mtu aliye nayo. Umezaliwa na utajiri huko ndani yako, lakini mwivi anakuja ili aibe, na kwa sababu hawezi kuiba peke yake, anakuletea dhambi. Hiyo dhambi unapofanya, yeye ndo anaiba. Ndio maana dhambi ni hatari, na maandiko anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, kwa sababu dhambi huwa inaua, inaua karama, inaua vipawa, inaua neema ya Mungu iliyo juu yako, dhambi. Kwa hiyo shetani anakushawishi ufanye dhambi, wakati ukiwa bize kumkosea Mungu, yeye anakuwa anaiba, anakuwa anaua, anaua roho ya maombi, anaua roho ya ibada, anaua roho ya kumtolea Mungu, anaua roho ya kumcha Bwana, anaua roho hizo zote, anazifyekelea mbali. Kwa nini? Kwa sababu haujawa macho. Tunazijua hila zake, hatukosi kuzijua hila zake. Hila za adui zinajulikana. Na shetani anapopigana na wewe, anapigana na wewe kwenye maeneo matatu. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 3. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili. Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo hata kuangusha ngome. Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo, silaha au mahali pa kwanza ambapo malango ya kuzimu yatakushambulia ni kwenye mawazo. Mawazo ndiko maeneo ambayo malango ya kuzimu yanapanga kwa ajili ya kukuharibu. Mawazo yako, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini kwa habari ya Mungu? Kwenye mawazo yako unamwazia nini aliyekuumba? Unawaza nini kwa ajili ya jirani yako? Unawaza nini kwa ajili ya kanisa lako? Mawazo ndio uwanja ambao shetani anataka kukuteka, shetani anataka kukuiba kwenye mawazo.
Mawazo ya dharau. Mungu anayeangalia moyo anajua kama unamdharau mtu, anajua kama unadharau madhabahu, anajua kama unamdharau mume wako, anajua. Kwa shetani anapigana na wewe kwenye mawazo. Malango ya kuzimu yatapigana na wewe kwenye mawazo. Hakuna dhambi ambayo mtu ataifanya haijaanzia kwenye mawazo. Unaanza kwenye mawazo, unapanga kwenye mawazo yako, unakwenda unafanya iliyo dhambi, unatenda iliyo mabaya, utaanguka. Na ndio maana tunapata ushauri wa kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo yako unapokuwa umewaza vibaya, lazima uwe na gereza lako la ndani ambalo unaweza ukateka nyara ukayafungia hayo mawazo mabaya, kwamba haya mawazo sio ya mimi mcha Mungu, ninayateka nyara, ninayafungia mawazo haya, na nyinyi mawazo mabaya msirudi kwangu katika jina la Yesu. Unayafungia mawazo mabaya, kwa sababu mawazo mabaya, ukishindwa kwenye mawazo, umeshindwa vita yako. Sema amen. Sema tena amen. Mawazo, unaanza kudadavua, unaanza kufikiri utafanya nini, utafichaje dhambi, unaanza unawaza na mawazo yako. Shetani akisha kushinda kwenye mawazo, unaanza kufanya, unaanza kutenda. Ndio maana nasema kila wazo baya linapoibuka, liteke kwa jina la Yesu, likanyage hilo wazo kwa jina la Yesu, lipate kumtii Kristo. Kichwa chako, moyo wako sio mahali pa kukaa mawazo mabaya, ni mahali pa kukaa kumtafakari Bwana. Biblia inasema uyatafakari maneno haya mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa, tena utakapofanikiwa sana. Unatafakari maneno ya Bwana mchana na usiku, unatafakari wema wa Bwana mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa, tena utafanikiwa sana. Kinyume chake, unapoacha kutafakari neno la Bwana na unatafakari mambo ya mwili, ndipo utakapoanguka na ndipo utaanguka sana. Sema Bwana nisaidie. Sema tena Bwana nisaidie. Kwa hiyo vita ya kwanza, malango ya kuzimu yatakushindia wapi? Kwenye mawazo. Kwenye mawazo. Yaani kila jambo unalolifanya linaanza kwenye mawazo. Na ndio maana Yesu alipotaja mambo yanayomtia mtu najisi, alilolitaja la kwanza ilikuwa ni mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Na wewe usi unatenda dhambi, unafanya dhambi, lakini mawazo mabaya. Bwana anatazama moyo, maana moyo huwa ni mdanganyifu, nao una ugonjwa wa kufisha, na Mungu ndiye anaotazama moyo. Hakikisha moyo wako haubebi mawazo mabaya juu ya mke wako, haubebi mawazo mabaya juu ya mume wako, haubebi mawazo mabaya juu ya walimu, juu ya watoto, juu ya majirani. Usibebe mawazo mabaya. Ukibeba mawazo mabaya, unakuwa umeshindwa na malango ya kuzimu. Eneo la pili ambalo malango ya kuzimu yanatumia ni kila kijinywacho, kila kitu kilichoinuka kijinywacho juu ya elimu ya Mungu. Kitu kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu ndio malango yanatumia. Elimu ya Mungu inasema ili kubarikiwa lazima utoe, tena utoe kwa hiari, kwa kupenda. Elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu inasema ukiwapa watu sana utakuwa masikini. Kwa hutoi kwa sababu kuna elimu. Malango ya kuzimu yanaleta elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Ule ukweli wa neno la Mungu unapotea, ule ukweli wa neno la Mungu unaondolewa, unaondolewa. Dhahabu inaondolewa, unapewa chuma. Dhahabu kitu cha thamani cha Mungu kinaondoka, unapewa kitu kilichokuwa cha thamani. Kile cha ukweli kwamba tunatakiwa tujiconnect kwa Yesu na jiconnect na baraka kwa Yesu. Wewe unajiconnect na nabii, unajiconnect na mchungaji aliye mwanadamu. Nataka nikwambie ni elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni Yesu Kristo peke yake, amewekwa msalabani kwa ajili yetu ili tumwendee. Badala ya kwenda msalabani kwa Yesu, unaanza kusema najiconnect na mwanadamu aliye mwanadamu anayekufa, anayepotea, anayekosea, Yesu msalabani. Hiyo ndio elimu ya Mungu. Haleluya! Najua sitakata tamaa, najua sitarudi nyuma, najua nitaingia mbinguni, lakini ikitokea nimerudi, wewe usirudi, uendelee mbele, maana umejikonekti kwa katana, umejikonekti msalabani, jikonekti kwa Yesu. Haleluya! Hiyo ndio elimu ya Mungu. Sema amina. Leave me alone. Na mimi najikonekti kwa Yesu. Jikonekti kwa Yesu. Jikonekti kwake. Aliacha enzi na utukufu, aliacha enzi na utukufu, akasema nitakwenda kuwaokoa wanadamu. Ziko elimu nyingi zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu, na huo ndio mlango wa kuzimu. Kwa hiyo ukianza kusema kama alivyosema baba alisema, neno alilosema, usome Biblia ambayo ndio neno kuu la Mungu, unaenda kwa maneno ya kutamkiwa. Alijaribisha Bishop Jumapili kutabiri hapa. Unatembea na maneno ya watu, lakini tunaambiwa kutembea na neno la Mungu. Neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yako. Wakolosai 3:16. Jaza neno la Mungu ili hata kama ni mchungaji amezungumza kitu amekosea, ujue kabisa hiki hakijaandikwa. Tunakwenda kwa neno. Kila jaribu lilomjia Yesu akasema imeandikwa, na wewe pia kitu kinakujia useme imeandikwa, kwa sababu alijua neno. Tukiteka nyara kila fikra inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Mambo mengi yanajiinua juu ya elimu ya Mungu. Siku hizi yanaonekana ni ya kawaida tu kabisa, yamejiinua, yamesimama mahali palipo patakatifu, kawaida tu. Watu kutenda dhambi, wanasema tunatenda dhambi, neema ipo. Mtu anafanya dhambi kwa kusudi, anasema neema ipo, nitafanya dhambi kisha nitatubu, Mungu anasamehe. Anafanya dhambi. Biblia inasema jitahidini kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Kuna mlango ulio mwembamba ambao tunajitahidi kuingia. Wakati watu wa dunia wanaenjoy, wanafurahia anasa, sisi hatufurahii anasa. Sisi tunaishi kama wageni na wapitaji, wapenzi na wasiri, kama wasafiri na wapitaji. Ziepukeni tamaa za mwili, ziepukeni tamaa za mabinti, ziepukeni tamaa za vijana, kama wasafiri na wapitaji. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, kuna elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Unapaswa kuikataa hiyo elimu, maana ni malango ya kuzimu yanaleta hiyo elimu ya kuona kwamba haiwezekani, muda umeisha. Yaani unasikia kwamba kwa namna hii muda umeisha, yaani mimi nimechelewa, yaani mimi na hivi. Mimi nataka nikwambie, endelea kusubiri, endelea kungoja, endelea kumtumaini. Baba yetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya! Usiangalie kushoto wala kulia, endelea kusonga mbele. Mbele kuna msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Sema amen, sema amen. Sikia mtu wa Mungu, elimu ya Mungu inasema tumeokolewa sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa damu ya mafahali, sio kwa damu ya kondoo au ya mbuzi, ila kwa damu ya thamani ya mwanaye Yesu Kristo. Tunaokolewa sio kwa vitu viharibikavyo. Leo hii watu wanakuwa na vitu, wanabeba vitu, wanabeba maji, wanabeba vitu fulani fulani ambao wanakuwa navyo kama hilizi, wanatembea navyo. Hiyo ni elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu haituambii tubebe vitu kwenye wallet, kwenye kabegi umebeba vitu, unacho kitambaa sijui cha upako, unacho sijui vitu gani umebeba. Ni kweli kabisa, moto lao unaweza kuwa unakuja mara moja, lakini nyumbani kwako kwenye televisheni kuna watu unaoangalia, na kwa sababu wana watu wengi, wao wanafikiri ya kwamba mtu akiwa na watu wengi ndio ukweli, lakini ukweli ni kwamba wakati wa Nuhu watu nane tu ndio walikuwa kweli, na watu wote wakaangamizwa kwa gharika. Usiangalie kusanyiko la watu, angalia neno la Mungu linasema nini. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu na Roho Mtakatifu anapaswa kukaa ndani yetu, ili lolote tunalotamka liwe. Tukifunga tuwe tumefunga, na tukifungua tuwe tumefungua. Acha kubeba mizigo, mbebe Yesu moyoni. Sema tena amen. Sema tena amen.
Kabisa. Karama za Mungu haziuzwi kwa fedha. Lakini ukienda unauziwa mafuta yenye mfuniko wa bluu 50,000, mafuta sio yenye. Karama za Mungu haziuzwi kwa fedha. Ni kweli unaweza ukaambiwa kwa sababu ya gharama za kutengenezea. Ni kweli. Na ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, hebu uwe na madhabahu ambayo umesimama, unaamini, unajifunza. Mungu anapokuinua kwenye madhabahu ya moto lao, kuna kanuni ambazo moto lao tunazo, hautazipata mahali popote, ni kwa ajili ya watu wa moto lao tu. Kwa unapojichanganya huku na huku, unakuwa kama fisi. Iliwahi kutokea sherehe ya wanyama. Sherehe ya wanyama iliyotokea ilikuwa ni sherehe ya wanyama wenye mapembe. Fisi naye akasema, siwezi kukosa ulaji, na mimi lazima nihudhurie kwenye sherehe ya wanyama wenye pembe. Akatafuta kundi, akaweka mapembe fisi, akaingia kwa mnyato kwenye sherehe ya wanyama wasio na mapembe, wanyama wenye pembe. Wanyama wanamwangalia, jamani, huyu ni fisi huyu. Wakimcheki na madoa haya, lakini ana pembe. Wakikaa nao wanakaa naye kwa tahadhari. Fisi yuko pale amekaa. Wakakaa, jua ikawaka, gundi ikaanza kuyeyuka. Gundi ilipoyeyuka, pembe zikadondoka. Hey! Manyati, marhinoceros yakashtuka, yakasema, hai, kumbe alikuwa mwenyewe. Yanataka kupiga pembe, akakimbia, akaondoka. Nisikize vizuri, kuna vitu ambavyo ni vya kwako hapa. Simama na Mungu hapa, jifunze. Sisi kanuni yetu ni utakatifu. Sisi kanuni yetu ni kuacha dhambi. Sisi kanuni yetu sio kuchanganya changanya masomo. Kama ni katana ameenda kinyume na neno la Mungu, atahukumiwa kama katana. Hakuna tunachokiangalia zaidi ya neno la Mungu. Kilichoandikwa ndicho tunachokifuata, kwa sababu mbwembwe zitapita, kuuza mali kutapita, leso na vitambaa vitapita, lakini yeye alishikaye neno la Bwana anadumu hata milele, anadumu hata milele. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya, haleluya! Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Hata wafanye serikali, hata wafanye mbwembwe wanazozifanya, hata wauze vyote, watamalizika. Wakirudi wanakuta sisi tunaendelea kushika neno, tunaendelea kutenda neno. Sema amen. Elimu ijinuayo juu ya elimu ya Mungu. Ukipata somo mwanangu ambalo hulielewi elewi, ndio maana Mungu amekupa wachungaji. Njoo nalo sema, baba, nilimsikiliza mhubiri huyu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ikoje? Biblia inasema watu wa Beroya walikuwa ni waungwana kuliko watu wa Thesalonike. Waliposikia maneno wakayachunguza maandiko, waone mambo haya ndivyo yalivyo. Kuna kitu unakifanya moto lao hatukifanyagi, usikifanye kwa siri huko, utakuwa kama fisi umeweka mapembe. Leta hicho ulichojifunza, tukae tuchambue maandiko. Kama cha kweli kiendelee, kama si cha kweli kiache. Tusimame na Mungu wetu huyu ambaye ametuachia neno lake, ambaye ametuachia Roho Mtakatifu, ambaye ametuachia damu yake. Haleluya! Vinatosha hivyo, vinatosha. Amen. Sema tena amina. Haleluya. Elimu ijinuayo juu ya elimu ya Mungu inakwambia kijana, haiwezekani ukaishi maisha ya utakatifu. Inakwambia ni vigumu, biolojia inakataa. Ni elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Lakini ukishika elimu ya Mungu, inasema neno la Mungu lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho na mafuta na mahomoni, testosterone homoni, sijui testosterone homoni, zote homoni zinazosababisha mihemko. Neno la Mungu likiingia ndani yako lina uwezo wa kuzigawanya, ukawa binti mzuri na ukawa na Yesu na ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako, ukawa kijana, damu inachemka, lakini inachemka katika Naam, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Kama maeneo mengine yote wamekosekana na bikira, moto nao watapatikana tele, moto nao watapatikana tele. Kama maeneo mengine yote dunia itawashambulia, dunia itawamaliza, moto nao watapatikana vijana ambao ni wababa wema, ambao wamejitunza, watapatikana. Na ndio maana tumeanza na hawa watoto wakiwa wadogo, tunamwamini Mungu hataacha juhudi zetu ziwe bure. Kulala na watoto kanisani hataacha tuwe bure. Bwana atatukumbuka. Tutainua kizazi cha watu wamchao Bwana, tutainua kizazi cha majembe ya Kristo. Sema amen, haleluya. Utaona kwa macho. Omba uzima, omba uzima. Kama liko kanisa ambalo Kristo atajivunia, ni moto lao atajivunia Kristo, maana katika mwamba huu atalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwenye huu mti ulikuwa ni mti wa matambiko, kwa wanafanya vitu vingi vya kichawi mahali hapa, lakini tulipoingia na mamlaka ya Mungu tukataka, majoka yakaanza kufa, madude ya ajabu yakaanza kuondoka, na kila kitu cha kuzuia hakijaweza kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Sikia mtu wa Mungu, mawazo yako ndiko malango ya kuzimu yanapambana ya kubadilisha tu mawazo yako. Uanze kuona mambo ya Mungu ya kawaida, uchoke. Ya kubadilisha mawazo yako, uzoee. Unazoea tu neno la Mungu, ibada ndio ziko hivyo hivyo, unazoea. Kwa ukija unaonaga tu mchungaji Kaiza akitamka maneno kwenye maombi, unapokea cheo, unasema maneno ya kawaida, unabaki. Shetani anakuja kwenye mawazo, anakuja kwenye mawazo, kwenye fikra. Kuna elimu inajiinua juu ya elimu ya Mungu. Kama unashindwa kupokea kwa sababu umechukulia kawaida. Na kanuni ya kiroho iko hivi: upako usiouheshimu hauwezi kuja kwako. Yaani mtu yeyote mwenye upako usiyemheshimu, hata aombe ya kesho, huwezi ukaja kwako. Ndio maana kanuni nzuri, ukiona mchungaji umwelewi, humheshimu, unamchukulia kwa unamwona mzidi upako, kanuni nzuri ni kutafuta mchungaji unayemheshimu. Mchungaji unayemheshimu akitamka unapokea. Lakini kama humheshimu, unamchukulia kwa hata akuombee namna gani, upako usio uheshimu hauwezi kukusaidia. Kama ufahamu hiyo kanuni, ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi wameshindwa kupokea kwa sababu hiyo. Unamwona tu mwanamama mwenzako anakuambia njoo tufanye maombi, unamchukulia yeye, kwani huyu kwanza ameokoka, amekuja mimi baada ya kuokoka. Kwa hiyo unamchukulia tu kawaida. Wiki mbili zilizopita Maria huyu hapa. Maria aliniambia amefanya uinjilisti Mbutu na kuna watu wamewaombea. Nikamwambia basi Jumatatu Mary tukutane saa 4. Saa 4 kamili Mary anapiga simu, niko nyumbani. Baba mchungaji, nimeshafika. Nikaondoka mimi na Amani Katana, tumeenda Chobingo hizo mpaka Mary mwenyewe anapotea. Sasa sisi tukitaka huku tunasimamisha pikipiki, tunakwenda mpaka tukaenda kuifikia hiyo familia huko. Kwa nini? Ninaheshimu mafuta aliyojaliwa Maria. Amenitoa Bamba, tumeenda Chobingo, sijawahi kwenda. Tumepita Machobingo, nyumba zenyewe za zamani zamani, lakini Maria kule amefika na amewaombea na amemwita mchungaji wake Katana. Tumeenda Chobingo huko. Kwa nini? Ninaheshimu, ni mtumishi wa Mungu huyu. Mungu ameweka mafuta juu yake. Na hata mambo yangu yote na mwana wangu tunakwenda kufanya uinjilisti, kuombea watu. Wewe ulikuwa na madharau, ungekuwa wewe ungesema Maria bwana. Ndio maana haumove. Unategemea malaika wa Bwana wa kutokea watu walio na maheshima. Mungu anakuja kwa vitu dhaifu. Mambo amewaficha wenye hekima, amewafunulia watoto wachanga.
Amewahudumia watoto wachanga. Ndio maana sisi moto lao, mtu yeyote ambaye ataonekana dhaifu, huyo ndio tutampa kipaumbele. Utusamehe, kwa sababu wewe tunajua hata kwa simu tutawasiliana na wewe. Wewe mbona bonge la mtu wewe, tutapigana simu. Lakini huyo ambaye hawezaji hata kuongea, huyu ndio sikio la kwanza. Tena ukiona naongea na huyo, nipishe, niache niongee naye. Sema amina. Ungekuwa umetoka tatizo, upako unaokujia hauheshimu. Upako usioheshimu hauwezi kukusaidia, hauwezi kukusaidia. Kuna elimu zinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Naona mbona mimi mwenyewe najua, mbona mimi mwenyewe naweza, na una elimu nyingi. The friend of all is a friend of mine. Yaani una wachungaji kibao, una mchungaji wa dukani, una mchungaji wa magonjwa, una mchungaji wa kuku, una mchungaji, yaani na wachungaji kwenye simu yako wamejaa kibwena, wamejaa kisado wote. Kwa hiyo hujui njia ipi ya kuiendea, kwa sababu kila huyu akisema unaenda kuhakikisha eti huyu amesema hivi na hivi na hivi na hivi, anasema hiyo sio, huwezi ukamove, huwezi ukaenda. Amini Mungu kama amekuleta moto lao, usitiki na madhabahu ya moto lao, ng'ang'ana na moto lao, uone kama utabaki hapo ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Fikra, mawazo, elimu. Ziko elimu za kawaida tu, utaonekana kichaa, watu watakuonaje? Watakuonaje wewe kama wenzako wote wamepokea, wewe upokei? Watakuonaje kama wenzako wote wametoa, wewe hujatoa rushwa? Watakuonaje? Kwa unajikuta unaenda kwa mkumbo, unakwenda kama wengine wanavyoenda, na ukienda kama wengine wanavyoenda hauwezi kuwa wa pekee. Mungu wetu anataka watu ambao wana uwezo wa kujitofautisha na wengine, wakalishika neno lake ili uone mkono wake. Sema amina kama umenielewa. Sema amina kama umenielewa. Kwa hiyo kuna mawazo, kuna elimu ya kinywa cha Mungu, alafu kuna fikra. Fikra ni thought, yani mawazo ambayo tayari unakwenda kuyatendea, vinainuka. Unafikiria nini? Hivyo vitu unavyofikiria, Biblia inatuagiza kila wazo, kila neno, kila tendo lolote tulifanyalo tuyafanye yote katika jina lake Yesu. Unapoenda kulima, nenda kalime katika jina la Yesu. Unapoenda kujenga, kajenge katika jina la Yesu. Kwenye biashara, fanya biashara yako pamoja na Yesu. Kila ulifanyalo kwa neno au kwa tendo, yafanye yote kama Mungu anavyopenda, utakuwa ni mtu aliyebarikiwa. Useme tena amen. Useme tena amen. Sasa Biblia inasema pamoja na kwamba Ibilisi amepewa hizo mbinu, amepewa hayo mambo, lakini sisi kama kanisa tumepewa uwezo wa kufunga na kufungua. Tunayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Tunafunga nini? Nini ambacho unatakiwa kukifunga? Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, yeye aliwahi kutumia hii kanuni. Biblia inasema akazifunga mbingu, haikunyesha mvua muda wa miaka 3.5, hakukuwa na mvua miaka 3 na miezi 6. Kwa neno la Eliya akasema hakutakuwa na mvua wala mawingu isipokuwa kwa neno langu. Aliweza kufunga mvua, aliweza kufunga mvua isinyeshe kwa neno lake. Tunayo mamlaka ya kufunga. Vitu gani unatakiwa kuvifunga? Namba moja, unatakiwa kufunga kila roho za mauti kwenye maisha yako. Ziko roho za mauti ambazo zinaua, zinaua sio tu hai, zinaua chochote unachokianzisha. Kuna watu umeanzisha vitu vingi, kila unachoanza kinakufa, kila unachoanza kinakufa, hakuna kitu kinachokianza kinakuwa. Una roho za mauti kwenye mikono yako, una roho za mauti kwenye mawazo yako. Hakuna kitu kinafurahisha kama una ofisi moja ukafungua na nyingine, ukafungua na nyingine. Wote very amazing. Una ng'ombe mmoja wakazaliwa na wengine, wakazaliwa na wengine. Huu ndio mpango wa Mungu. Huu ndio mkakati wa Mungu. Mungu anasema zaeni mkaongezeke, duka moja lizae nyingine, kibanda kimoja cha pesa kizae kingine, mgahawa mmoja uzae mwingine. Ndio mpango wa Mungu. Kanisa moja lizae lingine, Mauti, kile unachokianzisha kinakufa, kile unachokianzisha hakiendi mbali. Unapewa mamlaka sasa ya kufunga kila roho za mauti kwenye maisha yako, kwa familia, kwa watoto, kwa ndugu. Roho zozote za mauti lazima zifungwe, maana imeandikwa, umepewa ufunguo wa ufalme wa Mungu kuyafunga mambo yote yote yanayotoka kwenye malango ya giza. Kama mauti inatoka kwenye ufalme wa giza, oh, tunafunga roho za mauti katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mahali popote palipo mauti kwenye maisha yako, afunge kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo mauti ipo shughuli, ifunge. Haleluya! Kusema kweli, watu wanadhani mauti ina nguvu. Mtu mmoja aliamua kutafuta, kufanya utafiti kwamba ni kitu gani ambacho kina nguvu katika maisha. Akatafuta, akatafuta, akafanya utafiti. Alipoangalia akaona kabisa kabisa, akaona kabisa kabisa kwamba moto una nguvu. Kwa nini? Moto ukishawaka unateketeza kila kitu. Akauendea moto, akasema moto, akasema moto, akasema mimi sina nguvu. Kwa nini? Akasema kuna maji, maji huwa yananizima mimi moto. Akaenda kwa maji akasema maji, wewe una nguvu. Maji akasema mimi sina nguvu. Mwenye nguvu ni jua, kwa sababu jua akishawaka mimi na bebwa bebwa na kwenda nachukuliwa napotea nakauka. Mwenye nguvu ni jua. Akasema ila kweli jua ndio lenye nguvu. Akaliendea jua akasema jua, wewe una nguvu. Jua likasema hapana, mimi sina nguvu. Kuna mawimbi, kuna mawingu, mawingu yananizuia, mawingu akiwapo mimi hata sipiti, siwezi kufika duniani. Kuna kwa giza kama mchana. Kwa mawingu ndio mwenye nguvu. Akaendea mawingu, mawingu akasema mimi sina nguvu. Kuna upepo, upepo una nguvu, unapeperusha mawingu yanakwenda. Akauendea upepo, upepo nao ukasema mimi sina nguvu, milima inanizuiaga, milima inanizuia. Akaiendea milima, kaambia mlima wewe una nguvu. Mlima nao ukasema mimi sina nguvu, wanadamu wananichoronga, wakitaka kupitisha leni wananishusha, mimi mlima sina nguvu. Nani ana nguvu mlima? Mlima akasema mwanadamu. Akamwendea sasa mwanadamu, mwanadamu wewe una nguvu. Mwanadamu akasema kweli nina nguvu, lakini kifo, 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 mauti hii mauti. Akaisema mauti ina nguvu, maana ujanja wangu wote upo kwenye mauti. Akaiendea mauti, mauti, wewe una nguvu. Mauti ikasema mimi sina nguvu. Yuko mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, yeye anashinda mauti. Mwenye nguvu ni Yesu. Upepo hauna nguvu, jua halina nguvu, maji hayana nguvu. Yesu ana nguvu, ameshinda kifo na mauti. Ukiwa na Yesu, mitaji yako inatakiwa ishike. Ukiwa na Yesu, biashara yako inatakiwa ishike, maana Yesu ameshinda kifo na mauti, na wewe utashinda kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. In Jesus' mighty name. Hey! Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Tufurike Roho, tujazwe na Roho. Watu wa Mungu, tutafanya yasiyowezekana, tutatenda yasiyotendeka kwa jina la Yesu. Tutapaa mabawa kama tai. Watakuangalia ukasema huyu sio mwenyewe huyu, utasema ni mimi mwenyewe, lakini yuko mwenye nguvu, Yesu Kristo. Haleluya! Ziko nyakati za kulinga, kwa kadri walivyokutesa, kwa kadri walivyokutesa ndivyo watakavyokufurahisha, ndivyo watakavyokufurahisha. Utamaliza vizuri kwa jina la Yesu, utavuka vizuri kwa jina la Yesu, utamaliza kwa kicheko kwa jina la Yesu. Ng'ang'ana mwanamke, ng'ang'ana mwanaume, unaye mwenye nguvu Yesu Kristo amekupa nguvu za kufunga. Tunafunga nguvu za mauti, tunafunga nguvu za maonezi, tunazifunga. Hakuna kuonewa, maana imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, hakuna kudhulumiwa. Tunafunga nguvu zote, kila kitu Unaona kinatendeka kibaya, nyuma yake kuna roho. Unamchukia yule mama, unamchukia yule mwanaume anayekutukanaga, kuna pepo nyuma yake ambalo hilo pepo linamfanya kuchukie. Kuna roho nyuma yake ambayo hiyo roho inamfanya kuchukie. Sikia neno la Bwana, kuanzia leo tunafunga roho za chuki, tunafunga roho za masengenyo, tunafunga roho zozote zile za kukataliwa, zinafungwa. Roho za kukataliwa tunazifunga kwa jina la Yesu. Kila roho inayoshindua juu ya elimu ya Mungu, funga hizo roho. Haleluya, haleluya! Unafunga hizo roho, ndio ukizifunga hizo roho, kama ulikuwa hauonekani unaanza kuonekana. Ukizifunga hizo roho, kama ulikuwa usikilizi unaanza kusikika. Roho, tatizo lako haujajua kufunga, unachukulia tu kawaida. Nilimwambia mimi siku hiyo kwamba niliamua kufunga waganga, kufunga nguvu za waganga, nguvu za uchawi na uganga, nikaamua kuzifunga. Na nilipozifunga nikapigiwa simu na mtu ambaye alitaka kwenda kwa mganga, anapiga simu, amesoma kwenye vibao vyetu, anasema mchungaji, nataka kwenda kwa mganga, lakini nimeona Yesu ana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu niliomba, nimefunga waganga wa ndege, waganga wa Kigamboni, tunawafunga kwa jina la Yesu. Hawa watakuwa na nguvu kuliko kanisa la Mungu Kigamboni katika jina la Yesu, maana tumepewa mamlaka ya kufunga. Haleluya, tunawafunga. Wewe utaona kwa macho, wenyeji wanajua, ambao wametuona tukiwa tunaanza wanajua. Utaona kwa macho. Hizi ni rasha rasha tu, yako masika yanakuja, yako masika yanakuja. Nakwambia mwanangu, ni heri kama utakuwa miongoni mwa watu ambao utaona masika ya baraka, ngurumo za baraka katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Tunaanza taratibu, tunaanza kama kawaida kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Jumapili ijayo, ibada itafanyika Jumapili ijayo, hakikisha unakuwa na chicha, tutakuwa na television humu ndani, tunarekodi ibada alafu nakwenda kuruka duniani kote. Ndio sisi hao. Usidharau wembamba wa reli. Watu wa Kigoma wanasema usidharau wembamba wa reli. Treni inapita. Sema amina. I'm telling you the truth. Na hizo ni next year you shall see wonders. Tumeshasema ni mwaka wa ishara na miujiza. Hautakuwa mwaka wa kwenda kwa akili. Hautakuwa mwaka wa moja ongeza moja mbili. Utakuwa mwaka wa moja ongeza moja 11. Utakuwa mwaka wa mazidisho. Kwa nini? Kwa sababu tumedhamiria. Tumedhamiria kuto kujitia unajisi na elimu za uongo, kuto kujitia unajisi na elimu za utapeli, utapeli, tapeli, tapeli, watu ombaomba watu fedha, ombaomba watu sijui watu. We are not doing those. Tunamwacha Mungu. Ndio maana hata usipotoa kongamano, linafanyika na vitu vimenunuliwa na wewe aibu hujatoa. Jipigie makofi. Ndio uko mahali sahihi ambapo unaahidi alafu unaambiwa hiyo ahadi tumekuachia. Tangazo letu mkurugenzi alitangaza. Ukivuka mwaka kama hujaahidi chochote hapa, sijui labda. Yaani chochote udaiwi. Na hiyo moto lao. Yaani miongoni mwa vitu fulani madhabahuni sisi wachungaji ni kutoa hizo tunazokuambia, tunakushirikisha tu. Lakini sisi tayari tumeshajipangia kwamba next year nitatoa kwa Mungu wangu. Na hiyo usiwe na shida. Usipotoa mimi baba yako nitakutolea kwa niaba. Don't worry. Kabisa, yaani usipotoa mimi nitatoa kwa niaba yako. Nakwambia ukweli. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kwenda. Lazima tufunge. Chochote cha kijinga kijinga, funga. Unafunga. Mamlaka za giza zinafungwa, zinanyamazishwa. Utapeli unafungwa, unanyamazishwa. Sema amen. Sema amen. Udumavu haukui huko tu pale pale. Hizo ni roho, unatakiwa uzifunge uanze kukua. Uajenti na uchawi, uajenti na uchawi, wale wanaotumwatumwa kuja kuharibu, kuja kufanya chochote kibaya cha Mungu. Cha kwanza niseme kwamba kwa kweli Tunawakaribisha sana. Kanisa lenyewe linaitwa Moto Lao. Unapopeleka kwenye vikao vya kuliroga, wanauliza tunaloga kanisa gani sasa? Ukishatamka tu moto lao na moto lao ulizofika kitambo ukaongeza. Haleluya. Haleluya. Yaani kawaida yetu sisi wachawi huwaga hatuwaui. Kawaida yetu sisi maajenti huwa hatuwaui. Tunafahamu mpaka mtu amekuwa ajenti maana yake ana kitu ndani yake. Tunachokifanya sisi tunawabadilisha maajenti wawe watumishi wa Mungu aliye hai. We love them all. We love them all. Haleluya. Haleluya. Na wiki ijayo ni wiki ya kupokea mamlaka ya kufunga. Mamlaka ya kufunga na kufungua. Tutakuwa na siku 7 tu za kufunga na kuomba, masaa 12. Kila siku jioni saa 10 tunakutana hapa kwa maombi. Tutaomba na baada ya maombi tutaumega mkate. Usiwaze habari ya kufungua, utafungulia hapa hapa madhabahuni. Utakula, utakunywa na maji ya kunywa utakunywa, utarudi nyumbani umebarikiwa na Bwana. Kanisa litaomba. Kuna mambo ambayo unaomba na kuna mambo ambayo kanisa litaomba. Wiki ijayo ni kanisa litaomba. Tutamwomba Mungu. Wale ambao mtakuwa kazini, unganeni na madhabahu ukiwa uko kazini, ambao uko kwenye biashara, unganeni na madhabahu uko biashara, uko kwenye biashara, lakini maombi ambayo hupaswi kuacha. Haya maombi ni maombi ya jumuiya yote ya Moto Lao duniani. Kila mtu ambaye amejipatanisha na sisi katika Kristo Yesu, tutakuwa na maombi haya. You miss it, you lose it. Ukikosa, umeyakosa. Then baada ya hapo, mwishoni mwa mwaka zikiwa siku chache, tutakuwa na matibabu yetu. Tunafunga mwaka kibabe, tunaingia mwaka mwingine wa ishara na miujiza. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Siri yetu iko kwenye magoti. Tunajua tukipiga magoti tutasimama mbele za watu, mbele za watu wote wenye vyeo, tutasimama mbele zao. Siri yetu iko kwenye magoti. Haleluya. Siri yetu iko kwenye kufunga, tutafunga. Siri yetu iko kwenye magoti, tutapiga magoti, tutaomba katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui kitu gani, lakini Biblia inasema umepewa mamlaka ya kufunga hizo mapoza, roho ya kuzaa mapoza, roho za mapoza. Huna furaha, unaishi kinyonge, unaishi kutokana na mazingira yanayokuonyesha. Hiyo ni roho ya mapoza. Wenye Roho Mtakatifu, dalili ya kwamba Roho Mtakatifu ndani yako ni furaha. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ana furaha wakati wote. Jua liwake mvua inyeshe, ana furaha, ana nguvu. Tuseme amen. Tuseme tena amen. Sasa tumejua unafunga nini? Unafunga vitu vyote vibaya, unavifunga. Nakwambia ukweli, kuna jirani yetu kule tunapokaa, yeye anajua hizi kanuni. Kwa upande mwingine anawaelewa watu waliokutana nao mashamba, anawaambia jamani, niuzieni. Ah, mimi siwezi kukuuzia, mimi siwezi kukuuzia. Anasema sawa. Anachoanza kukifanya, anaanza kutupia takataka kwenye lile shamba. Wakati wa takataka, anasema kama takataka zilivyo mbaya na kiwanja chake akichukii, anaendelea tu, anafagia takataka, anatupa, anafagia takataka, anatupa. Mtu ambaye alikuwa hatakai kuuza, amuuzie. Kwa nini? Kwa hiyo ulimwengu wake wa kiroho anajua kanuni kwamba kuna mambo yanafanyika kwa mawazo, kwa macho, lakini kuna mambo yanafanyika kwa roho. Wewe unaenda tu kimwili, unaenda kwenye interview, unaenda kimwili, unaenda kawaida. Kuna kanuni, kuna kanuni ya kufunga. Miongoni mwa miaka ambayo tumewavusha watu kuziona baraka zao ni huu mwaka. Wanaotii upako wa madhabahu, wanaotii neema ya Mungu iliyo juu yetu, ambao hawafanyi jambo lolote bila kushirikisha. Sasa mmoja huyu alikuwa anaenda kwenye interview, maliza anaenda kwenye interview, akaniambia, baba, ninaomba siri za kiroho niende kwenye interview. Nikamwambia, mwanangu, kila usiku wa manane tutakuwa tukifunga, kila Mpiga maswali kwenye interview ambaye atauliza maswali mabaya, tunafunga. Yeyote ambaye atakuwa na roho ya korosho tunafunga. Tukafunga. Wote ambao watakuwa contradicting tukawafunga. Alafu tukatamka kwamba utakapoingia watakao kuona waone uumbaji ukusaidie, uumbaji ukusaidie, wakupendelee, kila mmoja akuone kama ndugu yake. Walikuwa 20, amefika nafasi kwa anatakiwa mtu mmoja, wamefanya na kuandika, akashinda, akaingia wa kufanya wa tatu, kaingia. Message niliyoipata ni kwamba baba, ninamshukuru Mungu nimeshapata kazi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wakati wao na miungu yao ya waganga na irizi na kujichana chale na uchawi, sisi tunayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Njoo na uchawi wako, njoo na chale zako, njoo na irizi zako, utakutana na yeye aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana ya kuwa na hii mamlaka, mamlaka ya kufunga na kufungua. Bwana apewe sifa. Baada ya neno hili tutakuwa na wakati mzuri wa kufunga na kufungua. Tunafungulia nini sasa? Tunafungua yale tunayoyataka. Nafungua kibali, nafungua utajiri, nafungua bubujiko la rohoni. Badala ya kuwa na ukame, nafungua bubujiko. Nikianza kuomba maombi yasikatike, nafungulia bubujiko, nafungulia yale unayoyahitaji, unayafungulia. Mbingu zinakuwa wazi kwa ajili yako. You open them for you. You open them for you. Unafungua. Na ukishafungua malango yanaanza kuwa wazi, watu usiowajua wanaanza kukutumikia, wanaanza kukutumikia. Ni baraka ya Mungu inaanza kuwa juu yako, neema ya Mungu inaanza kuwa juu yako, unaanza kutembea katika ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Ili uweze kuwa na mamlaka hii ya kufunga na kufungua, unahitaji mambo matatu. Jambo la kwanza, unahitaji unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Unyenyekevu. Kiburi, mtu mwenye kiburi anajipinga mwenyewe. Yaani unataka Mungu apingane na wewe, weka kiburi. Dharau watu, dharau viongozi wako. Tumekupa kiongozi wako wa zone mdharau, tumekupa kiongozi wako kwenye idara mdharau. Unapowadharau, Mungu ataanza kukupinga yeye mwenyewe, maana ni Mungu anayewapinga wenye kiburi, anawapa wanyenyekevu neema. Kiburi kitakushika. Kiburi hakikupi mamlaka yoyote ya kufunga. Moja kati ya vitu nao watoto, tulikuwa na kitabu kizuri hapo kinaitwa Moyo wa Binadamu, na wewe ukitaka utaazima ukakisome. Ndio somo ambalo walikuwa wanajifunza. Roho ya kiburi imewekwa picha ya tausi. Unakuwa na kiburi, unajiona wewe unajua, wewe ndo mrembo, wewe ndo kiroho, yaani wewe unajiona wewe unajua. Hufundishiki. Mtu mwenye kiburi hafundishiki. Anasema mchungaji alihubiri somo lilohubiri mwaka jana. Yaani haya maneno yani huyu akisema atafanyaga hivyo hivyo. Eh? Haufundishiki, haupokei. Unaingia kanisani huna pa kuandika, hauna, yaani Mungu hawezi kusema na mtu ambaye hatunzi kumbukumbu. Kwa hiyo ukiondoka kuuliza umechukua kipi cha kwenda kufanyia kazi? Hauna. Hauna. Haujaandika chochote. Haujashika chochote. Jasho linakuwa limeenda. Na nguvu zote zimeenda, lakini sio bure, kwa sababu Mungu hawezi akatuma neno lake bure. Neno lolote likija lazima litachipusha majani. Hata sakafu tu hii ina uwezo wa kusikia na ikachipusha haya tunayoyasema, maana neno la Mungu ni kama mvua. Haleluya! Hakikisha neno linapoanguka kwenye moyo wako, unapoondoka unasema mimi leo nitakwenda kufanyia kazi hiki na hiki na hiki na hiki ili nipate badiliko. Ndivyo tunavyokuwa kiroho, ndivyo tunavyokuwa kiroho. Ukijifunza kitu unakiweka kwenye matendo.
Unaanza kuona matokeo. Unyenyekevu ni roho ya kujifunza, ni roho ya kujifunza kupokea na kung'ang'ania. Kanuni ya pili ili uweze kuwa na nguvu ya kufunga na kufungua ni utii. Yakobo 4:7-10. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa namna nyingine, mtii Mungu kwanza. Mungu anasema tolee zaka, mtii Mungu kwanza. Tolee sadaka, mtii Mungu kwanza. Usifanye dhambi, mtii Mungu kwanza. Iweni watakatifu, mtii Mungu kwanza. Ukisha mtii Mungu, ndipo sasa ukifunga vinafungika, ukifungulia vinafunguliwa. Kwa nini? Umemtii Mungu kwanza. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipotii, hata tu maagizo ya kimadhabahu usipoyatii, kwa mfano tuna kongamano, jamani, hakikisha unaongea na watu wawili watatu. Mwamba uongee hata na mtu mmoja kwamba umeongea naye. Jamani, watumie message waambie waje, huongei hata na mmoja. Eh? Sasa unakutana na injili kama ya Jumapili. Ukiongea sisi ukihubiri, tunakuwa sisi kama tunawasema siku zote. Kutana na kitu kama cha mchungaji Jumapili. Nini? Haufanyii kazi. Hautendei kazi, inatangazwa zone fulani itafunga, zone fulani itafunga, na wewe upo kwenye hilo zone. Haufungi. Eh? Yametangazwa mambo ya kufunga kama haya, wewe haufungi. Kuonyesha kwamba gani? Kwamba hautii. Wenye kutii wanafanya hivi, kama afungi anatoa taarifa. Kama haji kwenye kongamano anatoa taarifa kwamba baba, ningetamani kuja lakini kumetokea hiki na hiki. Kama kuna kitu alitaka kukifanya anatoa taarifa. Hajafika ibadani anatoa taarifa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa hapa ndio mahali ambapo unapaswa kutii. Kwa unapomtii Mungu ukimpinga shetani naye atakukimbia kabisa. Ogopa sana kumhuzunisha mtu aliyewekwa kwa ajili yako kwa kuchunga. Unamhuzunisha mtu ambaye Mungu amempaka mafuta kukuchunga, anahuzunika kwa ajili yako. Anahuzunika kwa ajili ya jamani, ila fulani, ila fulani. Na mwisho huu wa mwaka, wote ambao ni watoto wa moto lao, wote ambao unatoa zaka, tutakuwa na kitu kinaitwa wino wa dhahabu. Wino wa dhahabu tutakupa taarifa yako kamili. Kama Yesu aliuliza unanionaje, utapata taarifa yako kwenye huduma yako tunakuonaje, kwenye eneo lako tunakuonaje, kama barua za ufunuo kwamba tunajua matendo yako, unajituma, unafanya jambo hili vizuri, unafanya jambo hili vizuri, lakini tuna neno juu yako, mwaka ujao ufanye hivi na hivi. Tunaita wino wa dhahabu. Kila mmoja atapokea wino wa dhahabu. Usipoupata unidai. Sema amen. Haleluya. Ndio. Kwa nini? Mtii Mungu. Yaani ukiwa sincere, we uliza tu pastor, hivi mimi unanionaje? Mimi unanionaje? Usisubiri mpaka nikufuate. Mimi ukiona na mimi lazima nitakufuata. Lakini njoo tu nionyeshe kwa kuhani. Nionyeshe kwa kuhani, useme hivi unanionaje? Sitakosa kukwambia nakuonaje. Haleluya. Sitakosa mama yangu anacheka. Nitakwambia kwa mwanangu hivi na hivi na hivi, fanya hiki na hiki na hiki. Haleluya. Lakini wengine hawapendi kuambiwa, hawapendi. Kama unataka kwenda mbinguni lazima uwe mtii. Tii. Tii kila neno unalolisikia ulitii, ulifanye. Kama hajatokea mtu mwingine, wewe kwa wa kwanza fanya, usiangalie wengine hawafanyaji. Wewe fanya kuwa wewe. Sema amen. Kwenye idara zetu, idara ya vijana ndio inayotisha zaidi kwamba eti hawajaji. Hawajaji, kiongozi uko wapi? Na kusema ukweli kabisa ni kwamba hata kama hawajaja wengine, tena ukija wewe peke yako ndio unapokea baraka zaidi, kwa sababu unachukua na awali kwamba Mungu, mimi ndo nakupenda kuliko hawa. Si unajua Baba, mimi hawa wengine tayari wamefanikiwa, hao wengine tayari hivi, Mungu mimi ndo nimekucha. Bwana atakuinua kama alivyofanya kwa yule mmoja aliyemshukuru. Mwisho kabisa, Utapokea nguvu ya kufunga na kufungua kwa kanuni ya kutoa. Unapomtolea Mungu unapokea ulinzi na mamlaka ya kimungu. Mauti iliondoka kwa Dorcas, sina haja ya kurudia, tumejifunza kwenye Sunday school. Mauti iliondoka kabisa, lakini Mungu anasema atamkemea yeye alaye, atamfunga, mbingu zitafunguliwa juu yako na kukumwagia baraka. Hakuna neno la Mungu lisilokuwa na kanuni. Kila ahadi ya Mungu aliyokupa ina nini cha kufanya. Unataka upokee uwezo wa kufunga na kufungua, hakikisha unaishi maisha ya unyenyekevu, unaishi maisha ya utii, unaishi maisha ya kujitolea, na Bwana atakuwa pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Useme amen. Mwokozi, tusimame. Saidie,